Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kitengo kingine. Na jana Rais William Samoei Ruto aliweza kuhutubia Wakenya, ingawaje ule ama ile hotuba yake ilileta msisimko mwingi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Rigathi Gachagua tayari alikuwa ashahutubia Wakenya na kuambia kile ambacho rais atakuja kusema, na kwa kweli yaliweza kutimia. Ni nini kinafanyika kati ya serikali yake William Samoei Ruto? Nani anatoa siri za serikali kwa opposition? Leo hii tupo na Bishop Israel ambaye amekuwa akipeana ushauri kuhusiana na uongozi hapa katika taifa letu la Kenya. Hebu atuambie, je, ni wapi haswa serikali yaelekea iwapo hotuba ya rais inatokea na kuwapa watu wengine tayari leakage na kuambia Wakenya? Karibu sana Bishop.
Asante sana na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi naitwa Bishop Israel Yohana na nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipa hii neema hii na pia kuweza kuzungumza kile Mungu ameweka ndani yangu, kwa sababu niliwaambia kwamba sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Hapo mwanzo niliwaambia Bwana jinsi ambavyo serikali inaendelea, kwamba rais wetu tuliyemchagua aliingia pale na Mungu, lakini alipokaa kaa kidogo akamuondoa Mungu, akainua mitego yake, akainua madhabahu yake, na alipoinua yale madhabahu Mungu alimuondokea. Na wakati Mungu amekuondokea, elewa kwamba utukufu wa Mungu unakaa mbali na wewe. Chochote unachofanya kinakosa kibali machoni pa Mungu, kwa sababu tunaona kwamba mambo yote anayofanya sasa ni mambo ambayo hayana kibali hata kidogo. Na umeona jana wakati anaenda kuongea, chochote anachoongea tayari kishajulikana. Na mimi nitawaambia ni nini kinachoendelea katika serikali hii. Naona kwamba Rigathi Gachagua alisema kwamba ameweka mitego katika serikali ile, na ile mitego ilikuwa pale ya kunasa Raila ama ilikuwa ni mitego ya kulinda maadui wa Rais Ruto. Lakini wakati ambapo tu makosa kubwa ambayo rais alifanya ni kumuondoa mtu ambaye alikuwa ameweka mitego ya kumlinda, na alipomuondoa mahali pale hakutegua ile mitego. Yeye alimuondoa akisahau kwamba yeye ndiye alikuwa amemtegea mwekea mitego ya kumlinda. So alipoondoka ile mitego ilibaki tu pale, na ile mitego inanasa nani? Inanasa rais. Na unakuta mambo yote rais anayofanya yanajulikana, chochote anachopanga kinajulikana, kwa sababu ile mitego Gachagua alitega bado ipo. Na hiyo mitego ndio inategua kila kitu, ndio inatega kila kitu. Ile mitego inatega kila kitu ambacho rais anapanga. Maana unapoangalia sasa katika serikali hiyo ilipokuwa ya kwa sababu nasema kwamba serikali ilikuwa ya muungano kati ya Gachagua na Rais Ruto. Na unakuta kwamba Rais Ruto alikuwa na intelligence wake, pia Rais Gachagua alikuwa na intelligence wake. Na Gachagua alipoondoka, intelligence wake bado wangali katika serikali na bado wanampenda Gachagua na bado wangali waaminifu kwa Gachagua, lakini bado wanalipwa na serikali ya Kenya. Hivyo chochote anachokifanya kinajulikana, chochote anachokifanya kinajulikana. Kwa hivyo kinachoendelea sasa ni kwamba ile mitego Gachagua alitega sasa ndio imeanza kufanya kazi.
Kuna wakati Bishop ulikuwa umetabiri ukasema kwamba mene mene tekeli, uongozi wa William Samoei Ruto umekataliwa. Huenda sasa yale mambo bado yapo, yale matamshi labda ama yale maneno yameandikwa katika ukuta, kwa sababu kile ambacho kinafanyika kila siku, kitu kinafanyika pale State House, unapata tayari opposition washajua na tayari Wakenya wapo tayari washajua kile ambacho kinafanyika na wengi. Bishop, kuna wakati ambapo ulitabiri na ukasema kwamba maneno tayari yashaandikwa kwa ukuta kwamba uongozi wa William Samoei Ruto umefika mwisho. Labda ndo mambo haswa tunayaona yanafanyika kwa sababu kile kitu ambacho serikali inafanya Wakenya hawataki, wamekataa katakata, wamekataa hadi pesa wanakula, lakini msimamo ni ule ule.
Kuna kitu ambacho nilitabiri na mimi nasema kwamba sauti ya nabii, sauti ya Mungu, na hakuna jambo nimeshaitabiri kuhusu nchi hii likakosa kutimia. Tangia mwanzo mambo yote nilikuwa natabiri yatimia. Nikatabiri kufungwa kwa makanisa yakafungwa, nikatabiri habari ya mambo ya corona, ikaja, katabiri kuhusu mambo mengi na yote yametimia. Na hivi nipo kuna watu ambao labda hawanielewi vizuri, lakini nafikiri kwamba mtanielewa iwapo Mungu atawafungua macho ya roho. Kuna kitu nilisema kwamba rais alianza na Mungu, lakini Alimuondoa Mungu na akainua miungu yake. Na kitu moja nitakwambia kwamba wakati umemuondokea Mungu, lazima kwamba kukataliwa kwa Mungu kunakuwa juu yako. Na yeyote amekataliwa na Mungu, hata afanye nini, hata ajaribu kufanya nini, utakuta kwamba hakuna kitu kitafanikiwa. Uongozi hutoka kwa Mungu, na Mungu akikataa ule uongozi, basi ule uongozi unakuwa na shida. Nasema kwamba Sauli, watu walimwambia Mungu tunataka Sauli, Mungu akampaka Sauli mafuta, akamanoint awe kiongozi wa Israeli. Lakini Sauli alifika pale akaasi Mungu. Sauli alifika pale na akawa na tamaa, vile tunavyoona tamaa iliyoko sasa katika serikali. Na ile tamaa ilipoingia, badala sasa ya kumfurahisha Mungu, alianza kujifurahisha mwenyewe. So rais wa Kenya aliingiwa na tamaa pia na akasahau Mungu. Na ile tamaa ikamuondoa hadi kwa Mungu. Na ilipomuondoa kwa Mungu, kibali cha Mungu kimuondokea kabisa. Na ndio unakuta chochote anachofanya kikubaliki. Chochote anachofanya haikubaliki. Na hivyo hivyo nilivyowaambia kwamba the same same Mungu aliyemuinua Daudi kinyume cha Sauli. Na nikamwambia sasa pia saa hizi kuna Daudi ambaye ameinuliwa. Kuna Daudi ambaye ameinuliwa sasa kinyume cha Sauli. Na fungueni macho yenu. Daudi ameanza kuandaliwa na Mungu. Na yule Daudi, nafikiri watu walio na macho ya roho wanaanza kujua Daudi ni nani. Daudi ameanza kuinuliwa na Mungu kinyume na Sauli. Na Sauli anaondolewa kwa nini? Kwa sababu Sauli amemwasi Mungu. Wakati wote unapomwasi Mungu, basi Mungu anakuondokea tu. Kibali kinakuondokea tu. Tunakuta chochote saa hizi rais atafanya kinakosa kibali. Kila mpango anapanga lazima ujulikane. Na nakwambia kwamba uchaguzi wa 2027 hautakuwa rahisi hivi. Kwa sababu sasa kila mipango anapanga inapanguliwa. Na nitawaambia saa hizi kuhusu IEBC. IEBC saa hizi hata kama wote ni project ya serikali, lakini itakuwa ni vigumu sana IEBC kufanya kitu kisijulikane. Maana kila mpango atakuwa anajaribu kupanga unajulikana. Kila mpango atakuwa anapanga anaenda kupanga unajulikana. So wakati huu nafaa muombee nchi ya Kenya sana. Na wakati huu lazima pia rais aelewe alikosea wapi.
Jana aliweza kutoa hotuba, na hotuba ambayo Wakenya walikuwa wameitegea kwa hamu na gamu, ambayo pia inaonyesha kwamba haikufurahisha wengi wa Wakenya, wakisema kwamba baada ya rais kuzindua ule mfumo wa 2020, 2060 or 2030 and beyond, Wakenya wakauliza, je, itakuwaje kama rais hajatimiza 2030 ambao alipata Kibaki alikuwa ameanzisha? Inakuwaje Wakenya tutafika kule 26 2060?
Unajua jambo ndogo, hauwezi anza kujenga bahari na hata mifereji yenyewe ya maji kuingia katika nyumba za watu imekuwa ni shida. Unajua dalili ya kujenga bahari inamaanisha kwamba wewe una uwezo wa kusupply maji kwa watu, wakaona ile maji una supply. Kwa hivyo wanaona kwamba unajua source ya water ya maji mahali inapotokea. Lakini hata ile mifereji ya maji tu kufika kwa wananchi imekuwa ni shida. Kwa hivyo sasa kujenga bahari itakuwa ni ngumu. Ndio unakuta kwamba rais mambo anaahidi ya 2060, Vision 2060 ni ndoto, ni ndoto anayeota mchana, na ni kitu ambacho Wakenya wamezoea. Wakenya wamemzoea rais. Anajua kwamba rais ni mtu wa kutunga nyimbo kila wakati. Akitunga wimbo huu ukifika mahali ule wimbo ana nini unasahaulika. Natunga wimbo mwingine ukifika mahali unasahaulika. Na nyimbo zote unasahau kwamba wimbo ule alioimba wa kwanza ni wimbo ambao alisema kwamba ni wakati wake wa kuinuliwa na Mungu, na watu wanangoja wanaona, ha, huyu aliimba wakati wa kuinuliwa na Mungu, lakini unaona sasa ameanza kushuka chini. So anapoanza wimbo mwingine wanasema kwamba ule wimbo aliimba kitambo kabisa hauandamani na nyimbo ambazo anazotunga. Kwa hivyo rais, nafikiri nyimbo ambazo anazotunga watu wamezielewa. Wamezielewa zile nyimbo anazotunga. Kwa hivyo watu si wageni, yeye ni mtunzi wa nyimbo. Na kila nyimbo anayotunza watu wanaangalia hii wimbo haiambatani na yale mambo ambayo labda anayafanya.
Tumeona kati ya wale watu wake ambao walikuwa mstari wa kwanza kumpigia debe Rais Ruto, kina Aisha Jumwa, kuna wengine pia kina Badilisha wamejoin, wengine wanajoin Gachagua, wengine wanaingia upande wa Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna. Labda kabla uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wafikiria kwamba rais atakuwa na uwezo wa kuwa na watu ambao ni askari wake wa kutembea naye?
Kuna jambo mimi nataka niwaambie sasa, na mimi nazungumza kama nabii, na sizungumzi tu kwa sababu ya kupendeza mtu, na mambo yote nimetabiri yametimia. Kitambo uchaguzi ufike, kila mtu atakuwa amehama ameenda kwao. Watu wa kutoka Central Province, wale wako ndani ya serikali, wabunge na magavanas, wote watarudi kwao. Kwao nyumbani ni DCP. Na wale watu ambao wengine wako sehemu kama za Western, wapi wapi, watahama na wataingia Linda Mwananchi. Na utaangalia kama sehemu ya Mombasa, sehemu ya Taita Taveta, nambari kubwa ya watu ambao wako pande ile watahamia chama cha Linda Mwananchi. Na sehemu nyingi katika nchi ya Kenya, unapoangalia hata sehemu ya Kisii, wale ambao wako sasa katika chama cha UDA watahama na wataingia katika chama ambacho ni chama Matiang'i. Kwa sababu wakati huu mtu asiposimama na chama kile kiko nyumbani itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu sasa saizi ukabila unaenda kushamiri katika siasa. Utakuta kwamba kama umetoka Western utaingia kwenye chama cha Linda Mwananchi. Kama umetoka Central Province lazima uingie katika chama cha DCP ndio uweze kupita kwa sababu. Kama umetoka Ukambani itabidi kwamba uingie katika chama kile ambacho ni cha Kalonzo ndio upite. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana mtu kusimama na UDA, na sehemu ya huko hawataki UDA. Na UDA itasalia kama chama cha nyumbani peke yake. Itasalia kama chama cha nyumbani peke yake. Itasalia kama a village party. Hivyo rais atakuwa na wakati mgumu sana wakati wa 27. Atakuwa na wakati mgumu sana. So mahali ambapo siasa zinaelekea katika kila sehemu utakuta kwamba mtu atakuwa anasimama na kile chama ambacho kiko nyumbani kwao, kwa sababu sasa Luhyas walikuwa wamegawanyika, lakini for the first time in history Luhya wataongea na sauti moja, itawashangaza watu. Luhya watapiga simu yao nini, watapiga kura zao kwenye kikapu kimoja. For the first time in history Luhyas hawatagawanyika kwa wakati huu, unaenda kupiga as one people. Na unajua siasa za Western zimekuwa zimegawanyika kitambo sana. Kila mtu alikuwa anavuna upande wa Western, kila chama kilikuwa kinavuna upande wa Western, lakini raundi hii Western wote watapiga kwenye kikapu kimoja, na itakuwa ni vigumu sana kwa Rais Ruto muhula huu kuwa na watu ambao watasimama na yeye. Rais atazunguka, rais atamwaga pesa, atatumia billions of money. Watu watakula pesa za rais billions and billions and billions, lakini kupiga kura watapiga kura kwa kile chama cha nyumbani.
Rais Ruto alionekana amejawa na hamaki sana akisema kwamba akiambia katika kanisa moja, akiambia askofu, mimi najaribu lakini kupata two term sio rahisi, bado naang'ang'ana. Ni kumaanisha kwamba rais ashaanza kuona dalili ya mambo si mazuri.
Kuna watu hata mtu saizi mimi najua kwa nasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu, dalili ya mvua ni mawingu, na ndio nataka mfunguke macho yenu. Saizi mtu anaweza tembea na t-shirt ya Linda Mwananchi na atembee naye mahali popote. Mtu anaweza tembea na t-shirt ya Jubilee na atembee naye mahali popote. Anaweza tembea na t-shirt ya DCP na atembee naye popote. Lakini t-shirt ya UDA penye unaweza valia tu ni kwa bedroom peke yake. T-shirt ya UDA unaweza valia tu kwa bedroom. Nini ni kumaanisha nini? Saizi watu hawataki kuimba wimbo wa UDA. UDA wanaimba tu wakati wanajua kwamba kuna kitu ambacho wanakipata, lakini baada ya hapo wimbo wa UDA wanaimbia ndani ya bedroom. Kwa sababu wimbo ni kumaanisha kwamba wimbo wa UDA ulisha fashion na umekataliwa. Na wimbo wa kuimba wimbo wa UDA ni kama kujitia kitanzi. So itakuwa ni vigumu sana UDA kupita katika uchaguzi ujao.
Kwa wale ambao wangependa kuhudhuriwa kwa masuala ya kiroho, wape namba.
Nambari yangu ya simu ungetaka kunifikia, ninakupa nambari yangu ya simu, piga hata kama utapiga mara 10 usinipate, piga tu saa hizi, piga na upiga zaidi, utanipata tu. Kwa kuna mashauri masuala ya kiroho, kuna wengi wamenipigia wakiwa sehemu mbalimbali za nchi ya dunia hii katika dunia hii, kutoka Australia, kutoka Canada na sehemu nyingi ulimwenguni. Tunashukuru Mungu kwamba kuna wengi wanaoshuhuda yale Mungu ametenda. Hata unaweza piga na pia kwa imani, kisha tumwamini Mungu katika ile tatizo litafika mwisho. Nambari ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.